Habari ambazo zinaendelea sasa hivi nchini Tanzania baada ya kushtushwa na taarifa za mauaji ambayo amefanywa na mmoja kati ya mtu ambaye kila mmoja anamsimulia kivyake kwa jinsi ambavyo namfahamu, namzungumzia Hamza, kijana ambaye ana umri marehemu ambaye ana umri wa miaka 30, amezaliwa mwaka 1991. Hiyo sio story sana, lakini story namna ambavyo nchini Tanzania mambo yamekuwa tofauti kidogo, taharuki ilivyokuwa, ukiangalia zile picha mbalimbali, matukio mbalimbali, wanasiasa mbalimbali pia wameweza kutoa pole zao kwa jeshi la polisi kwa wale vijana ambao wamepoteza maisha katika umri mdogo. Hamza amepata umaarufu. Baada ya kupata tu umaarufu, watu wakaanza kuchunguza imekuwaje, anaishi wapi, tukayapata hayo yote sawa. Lakini vile vile pia kuna vile kile kikofia chake ambacho alikuwa amekivaa kikapata pia umaarufu mpaka sasa hivi bwana, watu wanatania kutaka kofia kama ya Hamza, basi tembelea sehemu fulani hivi. Hayo yote pia ni maisha bwana, si ndio? Kila jambo lake, kila wakati wake pia, mpaka wakasema kwamba hilo tukio pia limefunika jambo la Yanga. Unajua Yanga walikuwa na uzinduzi wa jezi zao, lakini baada ya ile shambulio ambalo limetokea mambo yakawa hivi bwana. Yote ya yote tunasubiri polisi ifanye uchunguzi, lakini MO Dewji ameweka pia, huyu ni bilionea mwekezaji barani Afrika katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile pia ni mwekezaji wa klabu kubwa, tunazungumzia klabu ya soka ya Simba. Na yeye kwa upande wake kuna kitu ambacho amekiandika hivi kama kushtushwa ama kutoa salamu za pole kwa marehemu wale jeshi la polisi wale vijana kwa kile ambacho kimetokea. MO Dewji kwenye ukurasa wake wa Instagram hajaacha kitu, ameweka mshumaa. Hii ni ishara ya kwamba anawakumbuka, lakini anawaenzi wale wote ambao walikuwa wanapambana kishujaa kwa ajili kwanza ya kuokoa uhai wao pamoja na kuwalinda wengine ambao walikuwa wanahofiwa kudhuriwa kwa risasi za huyu jamaa Hamza, muuaji wanamuita hivyo, ambaye alikuwa anafyatua risasi katika ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania. Ilikuwaje? Basi ameandika hivi Mohamed Dewji: tumeshtushwa na kuhuzunika na shambulio kali lililotokea Dar es Salaam. Tunashukuru jeshi la polisi kwa hatua ya haraka ya utatuzi. Angependa kutuma salamu zake za pole kwa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro pamoja na familia za serikali wetu waliopoteza maisha jana. Tunazidi kuwaombea wale wote waliojeruhiwa katika tukio hili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ameandika hivyo, lakini pia akitoa pole ama ile shukurani, ameweka emoji hapa ya kushukuru kwa yote, kwa sababu hakuna namna, maisha lazima yanaendelea. Lakini uchunguzi kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ile Twitter, Rais Samia Suluhu Hassan asema kwamba uchunguzi ufanyike, lakini jeshi la polisi wanakiri kwamba lile hawawezi kuhusisha kwamba tukio la ugaidi mpaka wafanye uchunguzi wa kutosha. Kila mmoja anazungumza na kwake katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tuone kwamba itakuwaje, utaratibu uko vipi. Basi hizi taarifa kabisa tumekupa hapa kutoka HTM TV kufuatia hii stories za huyu jamaa ambazo zina trend sana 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 katika mitandao hiyo ya kijamii. Asante sana kwa muda wako. Sitaki.